Asante sana Mheshimiwa Kanchory. Enda soma bogin. Nimesema vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane namna hii kama unajua, nimeona mmechoka mpaka nimeambia majority leader turudi. Watu hapa wamechoka, kuna kitu tu. Ama mjachoka tuongee kidogo. Si mmechoka? Nimemwambia hivyo, nikamwambia hata ile kitu kidogo tulikuwa nayo kwa mfuko tuende tu, kwa sababu sasa tuiache ndio tuende. Kuacha tuiache. Lakini Mheshimiwa Leah, wakati ulitukaribisha hapa, mimi huku niambie ukweli. Mimi kwanza Kanchory aliniambia mimi ni Erimemiri. Erimemiri kwetu ni kule Kisii. Na Kanchory hupenda kuniambia, oh, wewe tafuta bibi Masai, oh sijui nini, wewe nini nini. Sasa leo wakadanganya mimi, wakaambia mimi nikija hapa nitapata mtu ya rika yangu ameketi mbele. Mimi nimeenda kuita mtu hapa, nimeambiwa ni bibi ya mtu, karibu nitoroke nikaaje. Huyu amekosea mimi sana, angewekea mimi rika yangu ndio nisiweze kufukuzwa hapa. Leo tumekuja hapa kwa furaha sana. Namba moja, mimi si mara yangu ya kwanza kuja Kajiado. Nilisoma shule inaitwa PBS. PBS iko wapi? Siko hapa chini. Na nimeambia Mheshimiwa Kanchory nitamletea kompyuta 100 ya kusupport hiyo shule, na ni hiyo vile tunafungua Mei hivi naleta hizo, na si kompyuta kidogo, ni kompyuta, printer, kila kitu. Alafu tushikane tujenge hiyo shule vizuri zaidi, iendelee kuinuka kabisa. Si mlisema mmechoka, si mchoke basi nione mbona mna hivyo. Kumbe watu ni maendeleo wanapendanga ndio waseme. Unajua kama hamungekuwa mmechoka, mimi niko na tabia ingine kule Kisii. Kama hamungekuwa mmechoka huko Kisii, niko na tabia ingine, nawekanga watu vikundi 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 vikundi, watu wanakula kula kitu wanakula, lakini juu mmechoka siwapei kwa sababu kwa hivyo hamjachoka tena. Good. Sasa nyinyi mko sawa. Iko namna hiyo. Ya kwanza ni washukuru, nimeona mtu akisema mambo yande. Good. Ya kwanza ni washukuru kwa njia tatu. Washukuru kwa kuchagua Mheshimiwa Kanchory mara ingine ya tatu. Huyu ndume kule bungeni. Ayeyeyeyeye. Mimi ninajua kuna watu werevu, lakini huyu ni mwerevu zaidi. I am telling you. Ninaomba hata vile tunaendelea hiyo safari ya mbele, bado mumkumbuke tu Kanchory Memusi tena. Mumekubali namna hiyo? Hebu nione kwa ishara ya mikono wale wanasema ni hivyo. Yes, a very sharp mind na mtu ambaye ako focused kwa kazi yake. Ya pili, ni washukuru sana kwa kuchagua Mheshimiwa Leah, chair lady wa wamama wabunge wote kule bungeni. Mtu anachaguliwa mara ya kwanza hapa, alafu akifika kule bungeni wamama wengine wanaketi wanasema wewe bado ndio utatuongoza. Alafu nyinyi mchezee mama kama huyo tafadhali. Na amechaguliwa mara, na unajua alikuwa anabishana na wale wamama ambao wamechaguliwa mara ya tatu, ya nne kwa hiyo kitu. Si ati alipewa, ilikuwa kura ingine. Wamama wote wakachagua Leah. Huyu ndio kila mtu akamjua. Sisi wote tukashtuka, huyu anakaa, huyu ni nani? Huyu ni nani? Tukapata ni huyu Leah. Alafu kazi elekea. Fuata nyuki ule asali. Na nyuki sasa hivi ni William Samoei Ruto. Ukifuata ile inzi unajua mahali inakupeleka. Kwa sababu mtu ambaye hujawahi kuwa, wakati ulikuwa na nguvu zaidi Kenya hii, haukuweza kutembea Kajiado, uweze kusupport watu wa Kajiado, uweze kusupport maneno ya bottom up, uweze kusupport maneno ya universal health coverage. Lakini wakati imefika, wakati watu hawako ofisini, sasa ndio wametokea. Haya, nyinyi wa Masai tunafaa kufanya namna hii, nyinyi wa Masai tushikane, sijui nini nini. Wakati ule ulikuwa na power, mbona huko unakumbuka Masai? Wakati ulikuwa na power, mbona huko unakuwa kuna jamii inaitwa Masai? Tunataka kushikana sisi wote Kenya mzima. Hakuna maneno ya hii kabila na hii kabila na hii kabila. Umekubali namna hiyo? Tuko pamoja na nyinyi kwa hiyo maneno ya kwamba tushikane sisi wote tusupport William Samoei Ruto afanye hii kazi. Na huyu Mheshimiwa Leah amepeana proposal za stima kule bungeni.
Amepeana proposal wakiwa wameshikana na Mheshimiwa Kanchory. Amepeana proposal nyingi za barabara ambazo zinawekwa kwenye budget. Amepeana proposal za market. Sasa nyinyi sijui mnaweza taka kiongozi mgani? Kiongozi wa siasa ama kiongozi wa mdomo? Nyinyi mnahitaji viongozi wa kuleta project kama hii. Ndio maana sisi tumekuja hapa na kiongozi majority leader akimaliza kuzungumza hapa, tutakuja pia tuwasupport. Hii pesa ya ngavu imefikia hapa, lakini tunajua kwamba hatuwezi tembea bure. Hawa mama wanahitaji support yetu, na hiyo tutapeana tukiwa hapa pamoja. Sasa nikirudi Kisii, mnasema nifanye namna gani? Nikirudi Kisii nipeane nini? Salamu peke yake? Salamu peke yake? Salamu peke yake? Peke yake? Nikuje niketi hapo katikati? Nikuje niketi hapo katikati? Ai, nyinyi mnataka nipigwe hapa? Hapana, hapana. Asanteni sana, Mungu awabariki.